Hello, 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 hello Africa. Karibu katika makala mengine ya My Two Cents, episode ya pili ambayo inazungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na yale ambayo yanatokea Afrika na kuyaunganisha na yale yanayotokea duniani kwa ujumla katika mabara yote ambayo yanatuzunguka. Na nashukuru sana wasikilizaji wetu ambao wameweza kutuunga mkono katika episode yetu ya kwanza na kutoa maoni kadha wa kadha. Na kati ya maoni hayo ambayo walikuwa wakiyatoa ni pamoja na kuuliza kama je, tunaweza kuuliza maswali. Basi mimi natanabaisha katika makala haya ya pili kwamba si mbaya mkiweza kuunganisha au kuleta maswali yenu. Mnaweza tu kuangalia episodi yetu kupitia YouTube chini ya Simulizi na Sauti Handle. Pale mnaweza kutuma maswali yenu na tutayajibu moja kwa moja katika makala ijayo. Kama kawaida, mimi ni msimulizi wenu Mike Mhagama katika makala haya ya My Two Cents wiki hii nikisema karibuni tuwe sote. Nashukuru sana kwa wote, na kama nilivyosema, maoni yenu yanakaribishwa kuhusiana na makala haya, na kwa hivi sasa mnaweza kuleta maswali ambayo sisi tutayajibu kwa mujibu wa vile tutakavyoweza kuona inafaa. Wiki hii basi katika makala ya My Two Cents, serikali ya Rais Donald Trump imeonekana kujikita zaidi katika kuondoa wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kusini kwa muda mrefu. Wakati fulani Donald Trump akiwa mgombea aliwahi kusikika akisema nchi kama ya Mexico huleta Marekani wananchi wake kwa makusudi na kuwafanya wakimbizi, huku Mexico yenyewe ikijua wazi kuwa watu hawa ni wabakaji, wauzaji wa madawa ya kulevya na wahuni tu. Kauli ambayo ilipingwa vikali kabisa na watu wengi hapa Marekani, ikiwa ni pamoja na chama pinzani cha Democrats, na kwamba ni kauli ya kibaguzi. Lakini hivi karibuni masharti magumu yaliwekwa kwa wahamiaji au mhamiaji yoyote yule anayetaka kuingia Marekani kupitia mipaka hiyo ya sehemu ya kusini au maarufu kama Southern Borders. Masharti hayo yamekuwa ni miongoni mwa masharti magumu kabisa kiasi cha kuwaweka au kufanya wahamiaji wengi kuonekana kushindwa na kuishia kukamatwa, ikiwemo watoto wadogo, akina mama na akina baba, pia vijana wakishikiliwa katika mahabusu katika mipaka hiyo. Hapo zamani ilikuwa ni jambo la kawaida kuona wahamiaji wengi wakiingia Marekani kupitia mpaka huo wa kusini, kwa kuwa ni wale wenye rangi ya udhurungi au wanasema brown skin, ambao wengi wao walifanya safari ndefu kutoka nchi zao kama Guatemala, Honduras, El Salvador na Mexico yenyewe. Hii ilikuwa rahisi kwao kwani nchi hizi kijiografia ziko karibu sana na Marekani na kiuhalisia. Lakini hali imebadilika hivi sasa, ambapo hata nchi za Kiafrika zimeanza kutumia mpaka huo huo wa kusini au Southern Border kuingia Marekani kwa kigezo cha kuomba ukimbizi. Wakimbizi hawa kutoka Afrika, hasa Afrika ya Kati, kutumia masafa marefu, ambapo inasemekana wanapanda ndege kutoka makwao mpaka Amerika ya Kusini, na huko hutumia maboti na wakati mwingine ndege ndogo ndogo kutoka Brazil au nchi ya Ecuador, na kuanza kutembea umbali mrefu ambapo wanafika katika nchi ya Colombia au Panama. Huko basi hakuna barabara rasmi, hivyo hutumia vichochoro vya milimani, maporini na hata kuvuka mito mikubwa na mirefu, mradi tu wafike mpakani tayari kabisa kuingia katika nchi hii ya Marekani. Wengi wa wakimbizi hawa kutoka Afrika ya Kati wanadai kukimbia migongano ya kisiasa katika nchi zao, dhuluma na umasikini. Lakini mmoja wa wahamiaji hawa ni dada kutoka Uganda ambaye alinukuliwa akisema kuwa vile yeye ni msagaji, nchi yake imemwona kama mhalifu na hivyo hawezi kuendelea kuishi huko, na amekimbilia au ana mpango wa kukimbilia Marekani, ambako amesema anaweza kuishi maisha yake huru kabisa na bila kubugudhiwa. Hii inafanya basi baadhi ya wakimbizi hawa waweze kupata tabu sana, ukizingatia safari ya kutoka Afrika mpaka kuingia Amerika ya Kusini na baadaye Mexico kwa ajili ya kuingia Marekani ni ndefu, yenye vigingi na yenye hatari nyingi sana. Kwa hiyo ni jukumu basi la nchi zetu za Kiafrika kutumia demokrasia zetu, kutumia kura zetu kuweza kuwaweka viongozi wazuri madarakani ili wengi wetu tuweze kumudu kuishi nyumbani na kufanya mambo yetu huko. Lakini si tu wakimbizi hao wanaotoka Afrika ya Kati, lakini pia hata Afrika Mashariki kuna wengi kutoka Congo, kuna wengi kutoka Cameroon na wengine kutoka Angola, na kama nilivyosema awali, mmoja au wachache sana kutoka Uganda na vile vile Kenya. Basi hayo ni yale tu yaliyojitokeza au ni moja kati ya yale ambayo yamejitokeza wiki hii, ukilinganisha kwamba hapa Marekani ndio kitovu cha makala haya, basi tunagusia gusia yale ambayo yanagusa pia Afrika kwa namna moja au nyingine ili kuunganisha makala yetu kama ilivyo ada. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi tuingie sasa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutaangalia zaidi manners katika swala zima la mitandao ya kijamii, yale ambayo unaweza kuyafanya na yale ambayo si lazima sana kuyafanya ili kutunza utu na heshima yako kama binadamu, kama mfanyakazi au kama mtu ambaye ungependa kusafiri nchi mbalimbali duniani. Shukrani sana, shukrani sana kwa mapumziko hayo mafupi, na kama nilivyosema hapo awali ni kwamba katika sehemu hii ya pili tutadodosa zaidi kuhusiana na mitandao ya kijamii na mambo ambayo kama mtumiaji unaweza kufanya na yale ambayo si lazima kuyafanya ili kujitunzia heshima yako na vile vile kuheshimu wale ambao ni followers wako au wanaokufuata katika mitandao hii ya kijamii. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, Afrika ina watumiaji zaidi ya milioni 120 wa mitandao ya kijamii, huku watu milioni 4.5 wakiwa watumiaji wa mtandao wa Facebook waishio nchini Kenya, milioni 15 walioko Nigeria na milioni 12 walioko Afrika ya Kusini. Katika watumiaji wote hawa kuna wanafunzi, wafanyabiashara, watu wa makamo, vijana na hata watoto. Lakini kuna maswali mengi sana ya kujiuliza, watu wote hawa wanatumia mitandao hii kwa manufaa yapi na ya nani na kwa namna ipi? Leo basi katika My Two Cents episode ya pili tutadodosa kiasi kuhusu manners au etiquette linapokuja suala zima la matumizi ya mitandao hii ya kijamii au social media. Wengi wetu huwa tunajisahau sana tunapokuwa kwenye hizi social media au mitandao ya kijamii kwa kujiona kana kwamba tuko huru sana na hakuna anayetuona nyuma ya keyboard kwa yeyote au kwa chochote tunachojisikia kukipost au kukiandika au kukituma kwa jamii inayotuzunguka. Kumbuka, siku za karibuni Marekani na nchi zingine za magharibi zimekuwa mstari wa mbele kabisa au pengine kisirisiri kuchunguza akaunti za social media au za mitandao ya kijamii za waombaji wa visa, watu ambao wanaomba visa kuingia katika nchi zao, na hivyo kufanya mitazamo yao au kudukua kufahamu mitazamo yao mbalimbali kuhusiana na maisha yao binafsi na wanachokiandika katika mitandao hiyo. Hii pia imekuwa ni utamaduni kwa baadhi ya makampuni makubwa, si hapa tu Marekani, lakini nchi nyingine za magharibi na hata Afrika, kukuomba wapatie handle za akaunti zako za mitandao ya kijamii au social media kabla hawajakupatia kazi au kukuita kwenye usaili au interview. Hii inatukumbusha kuwa ni vyema tukawa makini sana na kile ambacho tunachokiandika, kuambatanisha au tagging, au hata aina ya marafiki tulionao mitandao au kuwakubali urafiki katika mitandao hii ya kijamii. Sasa basi, mpenzi msikilizaji wa makala haya ya My Two Cents, kwa ufupi tu nitakudodosea yale ambayo unaweza kufanya na yale ambayo si lazima kuyafanya ukiwa kwenye social media au mitandao hii ya kijamii, ili mambo haya yasikuondolee sifa pale unapoomba kazi, visa ya kusafiria au hata ukitaka kuheshimika katika maisha yako tu ya kawaida. Swala la kwanza ambalo naona labda ni popular sana, umaarufu, ni comments. Kwenye comments lazima tuwe waangalifu. Kumbuka, chochote unacho comment kwenye website, response, likes, dislikes, pictures au hashtag na kadhalika, hakifutiki milele. Wewe binafsi unaweza kuona kwamba kimefutwa au umekifuta, lakini maudhui yale yanabaki. Kwa hiyo wengi tunadhani ukicomment unaweza kufuta baadaye na hakuna atakayegundua ulichokiandika. Unachokiandika kitakaa kidumu daima milele, na dawa pekee ya kujiepusha wewe kushutumiwa hapo baadaye kwa kile ambacho unadhani ulikifuta ni kujiepusha kucomment au kulike ujinga, na mara zote fikiri kabla ya kucomment kitu chochote kile kuwa je, kitu hiki ambacho mimi na comment hivi leo hata kingekuwa ni cha kujadiliana ana kwa ana na mtu au watu, ningeweza kuchangia chochote? Kama jibu ni hapana, basi hata mtandaoni hakifai kushare kulike au kutag au kucomment. Na hii ni pamoja na kuwa makini katika maudhui ya posti zako ambazo ni lazima uangalie spellings, grammar na uhalisia kuliko kuposti au comment mradi umecomment na wewe uweze kuwepo au kutambulika kuwa ni mmoja wale ambao wametoa comment, japokuwa kitu chenyewe hakina umaana au hakina chochote kile ambacho kinaweza kukunufaisha au pengine kinakuwa au kimejaa kejeli. Kwa hiyo kumbuka, ujumbe wako hautofutika kamwe na ndio utakuwa kitambulishi chako katika kile ambacho umeweza comment au kupost. Swala la pili ambalo pengine ni maarufu sana pia ni watu kuwa au kujiweka katika hali ambayo si wao. Hapa nina maana kwamba people are pretending to be someone that they are not. Social media imetufikisha katika ulimwengu ambao wengi umetufanya tuanze kudharau au kusahau uhalisia wetu kwa kudhani hatujulikani. Lakini ulimwengu huu wa mitandao pia umeturahisishia mambo kiasi kwamba kwa dakika chache sana unaweza kufukunyua habari za mtu na kujua kila kitu kuhusu mtu huyo, kuanzia kipato chake, madeni yake na hata historia yake na vyombo vya dola kama aliwahi kukamatwa na vyombo hivyo hapo awali. Inawezekana kabisa hii ikawa ni kitu ambacho kinapatikana kwa nchi za magharibi, lakini hata nyumbani kama mtu aliwahi kuwa katika vyombo vya dola, basi habari zake sasa zinakuwa ni public. Kwa hiyo unaweza kumfukunyua na kujua habari zake. Kwa hivyo tunapokuwa katika mitandao, si vyema kujiweka wazi sana kwa kile ambacho sio wewe. Kwa maana ya kwamba, na hapa nitatoa mfano hai kabisa, na sina haja au sina sababu ya kubeza kitu chochote, lakini kama wewe let's say kwamba ni muuza genge, basi fanya unaloweza kufanya ili kupalilia biashara yako ya genge na kuiweka katika mitandao na kuweza kuifanya iwe ya kisasa kabisa na ya kudumu ili kuvutia wateja wengi. Lakini sio wewe tunakufahamu unauza genge au una biashara ya genge, lakini kutwa mitandaoni unatuwekea picha azifu wewe ni muuza magari au una duka la kuuza magari. Huo utakuwa umeukosea uhalisia, kwa sababu tunakujua wewe ni muuza genge na si muuza magari. Kwa hiyo kuwa mtu halisi na don't pretend to be someone that you are not. Nimeona mifano mingi sana kwa vijana wetu wa Kiafrika ambapo wengi watasema kwamba wao ni modo, watasema wao ni watu ambao ni fashion designers, lakini ukweli wa hali halisi tunafahamu wanachokifanya nyuma ya pazia. Na ukijiweka katika hali halisi ya wewe ni nani na unafanya nini, basi watu wengi watakupenda kama ulivyo na kuweza kukuunga mkono katika biashara unayoifanya au katika shughuli yote ile ambayo unaifanya, mradi tu umekuwa ni wewe mwenyewe na si kujifanya mtu mwingine. Swala la tatu ambalo nitagusa hapa ni kuhusu watu ambao wamekuwa wakiposti vitu ambavyo ni binafsi sana, sharing personal stuff. Sasa hapa nitanyambulisha kiasi tu kwa sababu sitaki kugusa maisha ya watu wengine moja kwa moja, lakini kwa wengi wetu tumeshawahi kusikia msemo "I have nothing to hide", yani sina kitu chochote kile cha kuficha. Au tumesha kusikia watu wakisema "my life is an open book", akimaanisha kwamba maisha yao ni kitabu kilicho wazi na kila mtu amekisoma. Wakati mwingine sentensi kama hizi ni kujidanganya na kujipa moyo. Hivyo basi inakupasa kujiheshimu katika maisha yako binafsi, na sio kila kitu lazima uweke kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii au social media. Ni hapana kubwa kabisa kushare vitu binafsi kama namba yako ya simu, anwani yako ya makazi, shule au sehemu ulipo kwa wakati huo. Kwa mfano, kama hivi leo ni birthday yako, actually it is my birthday, na umeenda dinner, lunch au tu kujumuika na marafiki sehemu, basi mmepiga picha na kufurahi. Ni busara sana kupost picha za tukio hilo ukiwa tayari umesharejea nyumbani baada ya tukio hilo. Hii itakufanya uepushe ujambazi nyumbani kwako kwa kufahamisha umma au vibaka wenyewe ambao wengi ni followers pia kuwa haupo nyumbani endapo utapost picha hizo ukiwa bado uko eneo la tukio instantly. Lakini pia si vyema kuposti majina ya shule wanazosoma watoto wako na kadhalika, ni ili kuepuka wanaokufuatilia katika maisha yako kwa nia mbaya, unless kuna sababu ya msingi ya kufanya hivyo na umejiweka sawa. Lazima utambue sio kila followers au sio kila follower wako ana nia njema na wewe Au wanapenda maisha unayoishi. Wengine wanakufuatilia ili waweze kukudhuru na kadhalika. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana, sio kila kitu au kila sehemu ya maisha yako uipost katika social media kwa wakati huo au instant, ili kuwafahamisha wale watu ambao wanakufuata au kufuatilia, followers, kwamba uko hapa, uko hapa. Inakuwa inawapa mwanya rahisi zaidi ya wao kufanya mambo ambayo wanaweza kuyafanya ni mabaya na ya kukudhuru. Kwa hiyo be careful. Na nyongeza hapa ni kwamba picha tunazopost mitandaoni, epuka sana kupost picha za kimahaba sana ambazo karibu na utupu, unless mmekubaliana na yule uliye naye kufanya hivyo kwa kuzingatia ukaribu wenu na shughuli mnazozifanya. Vinginevyo majuto ni mjukuu. Wengi tumeyaona haya na mmeshuhudia kwa karibu zaidi consequence za mambo kama haya. Si vibaya kutuma picha au kutuma kitu ambacho kinakuweka katika hali ya kawaida kama binadamu ya kawaida, wewe na mpenzi wako, wewe na rafiki yako wa kiume au wa kike, lakini picha hizo ziwe na maudhui na heshima ambayo inaweza kujenga wewe kama mtu ambaye unaonekana zaidi na followers wako wa jamii, kuliko kutuma picha ambazo zimekaa kama za faragha hizi, ambazo zinaweza kuweka katika nafasi mbaya, sio tu na vyombo vya dola, lakini pia watu kuanza kudharau. Na kama nilivyosema, siku hizi hata ukienda kuomba visa, watu wanataka kujua, au nchi unazotaka kwenda wanataka kujua maudhui yako katika social media yakoje. Ni kwa sababu nyingi, lakini moja ya sababu ni kwamba je, wewe ni mtu ambaye unajiheshimu? Basi hayo ni mambo kadhaa, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo ningeweza kuyazungumza ya kile ambacho unaweza kufanya na kile ambacho si lazima ukifanya katika mitandao yetu ya kijamii, lakini kwa hayo machache, nina shaka umeburudika kabisa na kuweza kupata mambo mawili matatu ya kujifunza. Basi kwa wiki hii niishie hapa mpaka wiki ijayo katika My Two Cents. Mimi ni Mike Mhagama nikisema karibuni, na kama nilivyosema tunakaribisha maswali na mnaweza kuyatuma maswali hayo mafupi mafupi kwa kupitia comments, na sisi tutajibu kadri tunavyoweza kuona inafaa. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.